Mwenyekiti wa NCCR Mageuzi alipoulizwa na mwandishi mmoja wa gazeti moja kuhusu Lowassa kuhamia CCM au kurudi CCM, mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia alisema kuwa kwanza ni haki yake ya kikatiba kuhama chama na kujiunga chama kingine. Lakini akaendelea, tunampongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya katika siasa za upinzani. Tatu, upinzani si uadui. Na nne, namtakia kila laheri huko aendako. Ndiyo maneno ya James Mbatia. Kitendo cha Lowassa kurejea CCM ni pigo kwa upinzani, kwa kuwa alikuwa nguzo muhimu kwenye siasa za upinzani. Mwisho wa kunukuu. Sasa huyu ndugu yangu, jamaa yangu, mimi namuelewa toka mwaka 1973, wote tunazeeka sasa, lakini mwenzangu uzee wake naona unakuja vibaya vibaya. Yaani Lowassa anamtaja Lowassa kuwa ni nguzo muhimu ya upinzani. Ama kweli fedha fedheha. Lowassa mwite nguzo muhimu ya upinzani. Tena Lowassa ametoka, mwenzake Freeman Mbowe mwenyekiti ametumia mtaji wake mkubwa wa kisiasa kumuondoa Dr. Slaa ambaye ndiye aliyekuwa awe mgombea wa Chadema. Kamleta, katumia nguvu zake za kisiasa ndani ya Chadema kuhakikisha kwamba Edward Lowassa anakuwa mgombea. Mwenzake ana kesi. Sina haja ya kuzungumzia masuala ya kesi, mimi mwenyewe na kesi kibao. Kwa hiyo sina haja ya maana mahakama hujui wanaweza kukushughulikia namna gani. Lakini yuko mahabusu, yuko jela. Alau basi kupata fursa ya kusema kwamba mwenzangu nakushukuru kwa nguvu zile za kisiasa ulizozitumia ukanikaribisha tukamwengua Dr. Slaa, ukanipa mimi fursa hii, lakini narudi nyumbani. Kwa hiyo nakuja kukuaga alau nielewe tu mimi. Sasa na Edward Lowassa anasema narudi nyumbani, kamkumbuka Remmy Ongala, engeimba kidogo siku hiyo walipokutana kule CCM. Lakini basi alau yule aliyokufanyia fadhila, unamshukuru, unamwaga, unaondoka tu hivi hivi kweli, hata utu huna. Maalim anasema kwamba huyu ni nguzo muhimu katika siasa za upinzani. Lini Lowassa alikuwa nguzo muhimu? Amekuja tu kugombea urais, kakosa urais, amerudi nyumbani.